2023 wenye heri na fanaka na kuhimiza uwajibikaji na bidii katika shughuli za kujenga taifa. Aidha, kiongozi wa taifa amesisitiza umuhimu wa amani ya Afrika Mashariki na kudokeza taifa la Kenya litasimama kidete na majirani zake kuhakikisha kuna amani ya kudumu. Hii hapa taswira kamili ya sherehe ya kufana ya kuvuka mwaka na ujumbe wa rais.
Happy New Year. Happy 2023. Natazamia kufanya kazi na nyinyi wote, kushughulika na mambo ya Kenya pamoja na Wakenya wote, na sote tuweze kuchangia mahali ambapo tunaweza, kiasi ambayo tunaweza, katika kusukuma gurudumu la taifa letu liende mbele, kwa sababu hapo ndipo uwezo wa kila mmoja wetu unahitajika. Even as we mind about our country, it is correct for us to understand that we have a region to also mind. We have challenges in our region. We have challenges in Somalia. I had a chat with the president of Somalia the other day, about 2, 3 days ago. I received a message today from the president of South Sudan. I spoke yesterday with the president of DRC Congo because they want us as a country to assist them in their own challenges of insecurity in their countries and political challenges in their countries. And I want to ask us, as the people of Kenya, to pray for our neighbors, to be available for us to support our military as they do provide security in DRC, as they provide security in Somalia, and even as we work with our brothers and sisters in South Sudan for the good of our region.
Naam, huku sherehe